Mchungaji mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, jioni hii tumekusanyika hapa kumtolea Mungu misa ya shukrani. Tunazo sababu nyingi, tunayo mambo mengi ambayo kwao yatupasa kumshukuru Mungu. Kati ya yale ambayo yanatudai kumshukuru Mungu, kwanza ni zawadi ya uhai. Uhai wetu ni zawadi ya Mungu kwetu. Hakuna hata mmoja wetu ambaye yupo kwa mastahili yake mwenyewe. Na sio hivyo tu, tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya imani. Imani yetu inatufungamanisha na Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Kristo ambaye kwa kutupenda sisi ameutoa uhai wake ili atukomboe. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya ukombozi. Ukombozi uliotekelezwa kwa sadaka kuu ya Kristo Bwana wetu. Tunamshukuru pia Mungu kwa zawadi ya kuwa kanisa. Kanisa ambalo ni mwili wa Kristo na kanisa ambalo limepewa wito na utume wa kuitangaza Injili. Namshukuru Mungu pia kwa zawadi ya miito mbalimbali ndani ya kanisa na kwa zawadi ya watendakazi ndani ya kanisa hilo. Kabla hatujaingia kutafakari juu ya zawadi ya watendakazi, nidokeze pia kwamba pamoja na wito wetu wa kumshukuru Mungu, ni hulka yetu, ni wito wetu na heshima yetu kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu na kuziimba sifa zake. Katika somo letu la kwanza tumemkuta Paulo mtume akiimba wimbo wa sifa kwa Mungu. Ameanza kwa kusema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anastahili kupigiwa kila goti. Ndugu zangu, tendo la kupiga goti ni tendo la kuabudu, na anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Nasi tunamwabudu Mungu kwa upendo wake, tunamwabudu Mungu kwa matendo yake makuu, tunamwabudu Mungu kwa mema na huruma yake kwetu.
Mchungaji mwema anaotoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Sio hayo tu, mchungaji mwema anatoa sauti ambayo kondoo wanaielewa na kondoo wanamfuata. Yeye anawatangulia nao wanamfuata kwa uaminifu na kwa imani kubwa. Huyu mchungaji mwema Yesu Kristo ni tofauti na watu wa kuajiriwa, watu ambao kondoo sio mali yao, watu ambao hawatakuwa tayari kuhatarisha nafsi zao kwa ajili ya kondoo. Yesu sio tu yuko tayari kuhatarisha nafsi yake kwa ajili ya kondoo, bali yuko tayari kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kondoo. Na hao kondoo anaojitoa kwa ajili yao anawafahamu. Sisi tunaosikiliza hili neno la Mungu ni kondoo wake Kristo. Juzi tulikuwa mahali fulani, ikatajwa sehemu hii ambapo tunaitwa kondoo wa Bwana, na mmoja akasema, hivi kwa nini tunaitwa kondoo? Hivi kwa nini tusitambulike kwa heshima yetu?
Ya